Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mimi nilijaliwa kuwa katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Mwanza miaka 5 nikiwa katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. BAKWATA ofisi yake ilikuwa Nyerere Road, akiwa kiongozi wangu mkuu Sheikh Amin Abdallah, mwenyekiti wa mkoa akiwa Rashidi Siza kutoka Sengerema, mimi nikawa katibu wa mkoa kwa miaka 5. Likawa ni zogo kuhusu misikiti, nyumba za wakfu. Nyumba za wakfu zote za misikiti yote iliyowekewa wakfu ilikuwa ikisimamiwa na BAKWATA ofisi ya mkoa chini ya mamlaka ya Sheikh Amin Abdallah, Sheikh wa mkoa, na mimi nikakabidhiwa mamlaka hayo. Nikaanza kuorodhesha nyumba za wakfu zote mpaka msikiti wa Uhuru, Masjid Nuru, nikaorodhesha nyumba hizo BAKWATA.
Msikiti ule bwana, nafahamu mimi tangu zamani ulikuwa chini ya baraza, nafahamu mimi, lakini kama unavyojua ule Uhuru kuna maansuri wengi sana tuzidi kimo, wakawa wameuteka tena msikiti ule. Hata baadhi ya msaada wa majengo Saidina Ayubu alisaidia, hata mkiuliza ataeleza. Kwa hiyo tumeendesha vizuri tu, lakini sasa nimeshafanya uadui na nimewataja wale watu ambao niliwachagua ni ambao walikuwa viongozi pale. Kwanza katibu wetu wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa alikuwa Rashidi Sizia BAKWATA mkoa kwenye 70 70 huko, alafu akaja Idi Mtingwa. Alafu katibu wa kwanza pale kabisa alikuwa marehemu Rajabu Kapufi, halafu akaja Haruna Kichabutwa, halafu akaja Abdalla Mturo Mtumwa, halafu akaja Mjahidi Huseni, halafu akaja Ali Mwanana, halafu akaja Hamisi Kakui. Hii ndio hali halisi. Sasa kule msikiti wa Uhuru ni marehemu Mzee Ali Saidi, na alikuwa wazee wake wa baraza Mzee Mrisho Hamisi naye wote marehemu, na Rashidi Msonga wote marehemu, na Ali Juma wote marehemu, na Juma Saburi wote marehemu. Hao ndio walikuwa na nyaraka zile kubwa sana zilikuwa zikisimamiwa hasa na mkoa. Ndio kweli ulivyo. Wakati pamoja na kwamba wilaya iko, lakini mkoa ndio ulikuwa na pawa kubwa sana. Hata kuna wakati fulani walikuja wale kutaka kusajili ule, mimi nikawakatalia. Ndio hali halisi ninavyoifahamu Uhuru. Na mimi ndio katibu wa siku nyingi, ni miaka 40 katika BAKWATA. Msikiti ulikuwepo pale tangu mwaka 1958. Lakini unajua misikiti mingi imegawanyika. Kuna misikiti inakuwa yao wakaikabidhi baraza, unakuwa mali ya baraza, na kuna msikiti yenyewe inakuwa yenyewe baraza haikukabidhi baraza, lakini wanafuata mwongozo wa baraza. Na kuna msikiti unakuwa baraza wenyewe baraza, halmashauri kuu ya mkoa wa wilaya imechangisha fedha kajenga msikiti, inakuwa mali ya baraza. Imegawanyika sehemu za tatu. Leo wale Ansari wanapiga vita BAKWATA, leo hii BAKWATA imewachagua wako viongozi mkoani na wilayani. Sasa nyinyi hamlitaki baraza, kwa vipi mnakubali kwa uongozi kule? Si wali si wazi, tangu zamani unaendeshwa na BAKWATA. Lakini tangu mimi kuwa katibu nimefanya chaguzi zote pale mimi nikijua kwa chini ya baraza. Sasa kama una hati nyingine ambazo zinathibitisha kabla BAKWATA hawajakabidhiwa, inaonyesha mali yao, waonyeshe basi. Hiyo ndio short and clear.
Baadaye Sheikh Lamin, baada ya tuhuma nyingi, Mwenyezi Mungu amsamehe huko alikokwenda akhera, tuhuma nyingi, akasema nyumba za wakfu zote tuwaite viongozi wa misikiti yote, akiwa ni Sheikh wa mkoa wa BAKWATA na mwenyekiti wa BAKWATA akiwa Mzee Rashidi Siza kutoka Sengerema na kamati yake yote ya mkoa. Akasema wakaitwa maimamu wote akiwemo Mzee Ali Saidi msikiti wa Uhuru, Sheikh Amiri Maftaha msikiti wa Manyema, Sheikh Hussein akiwa msikiti wa Mkuyuni. Wote wale wakaitwa, wakaambia hivi, tuhuma imekuwa kubwa kwamba nyumba zote karibu 30 za wakfu anazitumia Sheikh Amini, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, anakula. Sheikh kawaita mashekhe wote, Nikamwambia Sheikh Amir Maftah amekaa pale, Sheikh wa wilaya, na ana msikiti wa Manyema, Mzee Ali Saidi msikiti wa Uhuru, Mzee Huseni marehemu Mwenyezi Mungu amsamehe, msikiti wa Mkuyuni, msikiti wa Makongoro, wote wakakabidhiwa nyumba hizo.
Sasa kwa sababu waliwahi, kuna bwana mmoja aliwahi kuja pale, ndio katibu wa bwana kama mtu mzima hivi, alipita kwangu na kutaka nitie saini, akasajili, mimi nikakataa. Tie saini ili mnajua ukitaka kusajili misikiti yote kwa sababu ya mambo ya kidini kupitia baraza, katibu wa wilaya wa mkoa athibitishe barua akubali, mimi nikakataa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.